Wanafunzi wa darasa la saba kwa nchi nzima watafanya mtihani tarehe 11 na 12 baada ya masomo yao ya miaka 7. Sasa kwa upande wetu wa Shinyanga, wanafunzi hao nao watafanya mitihani hiyo, na niseme kwamba tunazo shule za msingi 654. Shule za msingi ni 654 ambazo wanafunzi wake watahusika kufanya mitihani. Katika hizo shule za serikali ni shule 593. Shule za serikali 593 na shule za binafsi private schools ni shule 61. Jumla ni shule 954. Watahiniwa wanategemewa kuwa 45,693. 45,693. Kati ya hao wavulana ni 19,528. 19,528. Wasichana ni 26,165. Hapa nafikiri na nyewe waandishi tutataka tujaribu kujiangalia kwamba haya mambo, hili jambo huwa haya au hili swala la upande wa kina mama tunavyoendelea juu linapungukia wapi? Si mmeona kwamba darasa la saba wasichana ni 26,165, wavulana ni 19. Na kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba ni kitu cha kujifunza hapa kuhakikisha kwamba wasichana hawa ni wengi wakati wamaliza kidato cha sita, wanamaliza darasa la saba, halafu wanatakiwa waendelee kuwa wengi tunapomaliza kidato cha nne, waendelee kuwa wengi tunapokuwa tumemaliza kidato cha sita na wanapoenda university. Sasa moja ya mambo ambayo tunajitahidi kuangalia ni kwamba wanapokuwa wamemaliza darasa la saba au wamehitimu darasa la saba wanakuja kupotelea wapi? Hilo ni jambo ambalo tunataka wote sisi kama jamii tujitahidi kuhakikisha tunatafuta sababu. Lakini tunaomba sana na tunatoa rai kwa wazazi, kwa walimu na hata kwa watoto, wasijiingize kwenye udanganyifu wakati wa mitihani. Wasijiingize kwenye udanganyifu. Walimu tunawaomba, kama ni kufundisha, wamefundisha vya kutosha, na mwisho wao ni leo hii. Nafikiri mwisho wao ulishafika, wala sio leo. Kwa hiyo wasitoe nafasi yoyote ya upendeleo ama ya kuwasaidia mtoto katika kufaulu mtihani. Tutapata watoto ambao sio wale tuliokuwa tunawahitaji kwa kuwatahini. Vile vile tunawaomba wazazi nao wasifanye hivyo. Lakini zaidi vile vile tunawaomba wanafunzi au watoto wasikubali kufanya mambo ya udanganyifu. Wasipewe vikaratasi wakaambiwa, wasifundishwe wakaambiwa huu ndio mtihani, ila wategemee yale waliofundishwa tangu walipoingia darasa la kwanza.
Majina naitwa Mwalimu Hassani Abdalla Hemedi, ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Mwenge. Kufuatia tarehe ya kesho, tarehe ambayo ni tarehe ya tukio la mtihani wa taifa wa darasa la saba kwa mwaka 2020 2024, lakini kwa maandalizi kwa upande wetu sisi tumemaliza, sababu tunao watahiniwa 232 wakiwemo wavulana 108 na wasichana 124 ambao tumewasajili kwa ajili ya kufanya mtihani wa PSLE 2024. Kwa hiyo hatua zote za maandalizi ziko tayari na sasa tuko kwenye hatua ya mwisho kwa ajili ya vijana waweze kuwa na utulivu, sababu kipindi cha miaka 7 chote ambacho tumekaa nao hapa, kesho ni hatua yao ya kuelekea mwishoni kumaliza elimu ya msingi. Kwa hiyo issue ni utulivu tu sasa kuelekea tarehe ya kesho, lakini sisi kwa upande wetu maandalizi yote yako tayari kwa ajili ya mtihani.
Majina anaitwa Diacho Rasmon Marogo, ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya awali na msingi Mwenge iliyopo Shinyanga. Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri katika mtihani wangu ninaoenda kufanya kesho. Ninaomba Mungu anisaidie niende nikafaulu kwenye mtihani wangu. Na mimi nimejiandaa vizuri sana. Amini nitafaulu. Matarajio yangu ni kuwa mbunge na nihudumu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikiwa mbunge nategemea kuchaguliwa kuwa spika wa bunge kama Tulia Ackson.
Kwa majina ndio Dominic Richard, nasoma darasa la 7 katika shule ya awali na msingi Mwenge. Kwa mimi nilivyojiandaa, Najua lazima nitafaulu kwa sababu nilikuwa nasoma kwa vikundi na pia mwalimu ameturudishia masomo yetu ambayo tumesoma darasa la sita, tumerudia masomo kuyasoma na tunafundishwa vizuri. Naamini kwamba tutafaulu wote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.